Hello, mambo. Karibu sana kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni hapa, karibu sana. Naitwa Magie na huwa naposti video zangu hapa. Leo tutaandaa chakula cha takriban wiki moja. Ni mlo mmoja wa siku, unaweza kuchagua wewe iwe mchana au jioni. Na hii inawasaidia kwa wale watu ambao wako busy na shughuli za kila siku, ila waweza kupata time au muda kiasi wa kuandaa chakula. Si lazima uandae kama mimi, ni vile wewe unaweza kufanya, ila ukimatch na recipe yangu ni sawa tu. Okay, basi tuanze kuandaa mapishi yetu ya leo. Tutaanza na kuandaa maharage. Kifaa cha nishati nitakachotumia ni pressure cooker ya umeme. Nafanya hivi ili kuokoa muda mrefu wa kupika maharage. Kama tunavyojua, maharage makavu yanatumia muda mrefu kuiva. Nitaweka maharage, maji na chumvi. Staili ya kupika ni kwenye hii pressure cooker ni ile ile ambao niliwaonesha kwenye video iliyopita. Kama hujaitazama please, naomba ukaitazame. Okay, setting tayari, twende tufuate aina nyingine ya chakula. Chakula namba 2 nitakachokipika ni nyama. Nitaanza kwa kuweka viungo vichache sana kwa sababu nataka kusikia kale kaharufu ka nyama. Naweka tangawizi, kitunguu swaumu, kitunguu maji na chumvi. Limau sitaweka. Nishati ya kupikia nitakayotumia ni jiko la mkaa lililoboreshwa. Linatumia mkaa kidogo sana, kiukweli linaenda na budget na nyama yangu itakuwa vizuri. Hapo ni mama wa Kiafrika nikishika moto. Okay, nitaifunika vizuri ili endelee kupika taratibu, kisha tutaenda kwenye pishi jingine la tatu. Na pishi leo la tatu ni samaki. Samaki wangu tutaanza kwa kuweka viungo kwenye samaki, ambapo nitaweka chumvi, tangawizi na kitunguu swaumu. Kisha nitazikaanga kwa mafuta. Pia napenda kutumia aina ya sufuria katika kukaanga samaki ili kuepusha yale mafuta yanayoruka. Na jiko langu ni la moto mdogo mdogo, kwa hiyo hapo nimetenga mafuta. Nitaanza kwenda kwenye maandalizi ya nyanya ambazo nitazitumia kuungia nyama na maharage. Mahitaji ni nyanya, tangawizi, kitunguu saumu, chumvi, kitunguu maji, karoti pamoja na pilipili. Nitazipika ziive vizuri, kisha nitazigawa sababu nataka mchuzi wa samaki uwe kama wa supu na sio mzito kabisa. Nazo nitazihifadhi kwa ajili ya matumizi mengine. Kwa hiyo mahitaji ya leo kama hivyo unavyoyaona hapo. Karoti zangu nimekata kubwa kubwa na ninapenda ziwe hivyo kwa leo. Samaki wangu hawa sijawapasua, nimewakaanga hivyo hivyo, lakini wako safi tu. Kitunguu swaumu nimechanganya pamoja na tangawizi pamoja na kitunguu maji. Kwa hiyo hapa nimeshaandaa mafuta kwa ajili ya kupika viungo vyangu kwa ajili ya kuungia samaki pamoja na maharage. Nitaanza kwa kuweka nyanya, kisha nitaweka karoti, then nitaweka kitunguu maji. Hii style ni ya kupika vitu chukuchuku na nimependa nipike hivi leo, na nitaongeza tena kitunguu swaumu pamoja na tangawizi. Baada ya hapa nitaweka pia pilipili Kisha nitaacha viive vizuri, ila sitafunika na mfuniko, nitaacha hivyo hivyo kwa sababu nipo naenda na muda. Kwa hiyo nahitaji maji yakauke mapema ili tuende na time kidogo. Nimeongeza na chumvi na nimeacha vipikike vizuri kabisa mpaka muda kama huo. Tayari nyanya zimeiva vizuri vizuri vizuri. Hapa nitapunguza nyanya zangu na kuziacha kidogo sana, kwa sababu nimesema leo nahitaji ka samaki yangu iwe kama chukuchuku fulani, yani mchuzi. Si unajua ile mchuzi hii maji ha. Kwa hiyo nataka iwe hivyo, napenda iwe hivyo kwa leo. Ningeweza kuziacha hizi nyanya zote nikapata mchuzi mzuri mtamu kabisa, lakini nataka niache nyanya kidogo kabisa na niweke samaki wangu. Yani kama unavyoziona nyanya nilizobakiza ni hizo tu. Kiasi kikubwa cha nyanya nimezitoa. Kwa hiyo hapo mpaka hapa, kwa hiyo nitaweka maji, kisha baada ya kuweka maji nitaweka samaki. Kwa hiyo vitachemkia pamoja, samaki pamoja na huo mchuzi ukichemka vizuri, kwa sababu nataka ni ule na wali. Mpaka hapo nitahamia kwenye maharage, kwa sababu maharage yangu yapo tayari. Nitaanza kwa kuweka kitunguu maji na nimekata vikubwa kubwa kama hivyo, na nitakikaanga kwa muda kidogo, kisha nitaongeza kitunguu swaumu pamoja na tangawizi. Nimevichanganya pamoja, niliblend. Kwa hiyo kila kitu ninakitumia kwenye kila aina ya pishi. Vinaongeza ladha nzuri katika maharage. Okay, tuendelee na samaki ambao wapo tayari kabisa. Nitaweka pembeni, kisha nitaanza kuendelea na kitunguu changu. Nitaongeza nyanya vijiko kama viwili hivi, ambapo zile nyanya ambazo nimeziweka pembeni. Kwa hiyo mapishi yanaendelea. Baada ya hapo nitaziacha kwa muda kidogo zilainike vizuri, zijichanganye vizuri kabisa, then nitaweka maharage. Maharage hayo jamani yametoka kwenye pressure cooker, yameiva vizuri kabisa. Sema tu aina ya maharage yenyewe ambayo sokoni niliuziwa hayakuwa mazuri, lakini kuiva yameiva vizuri sana. Na pia kuiva huku ndiko kuzuri kabisa kwa maharage ambapo kama unaweka kwenye freezer. Okay, yakishachemka vizuri hapo kidogo, nitaweka nazi ili kuongeza ladha, maana maharage yetu ya leo ni mazuri. Kisha nitaweka mchuzi wa kutosha kabisa, uchemkie vizuri kabisa kabisa kabisa, kwa sababu nina watoto. Kwa hiyo ni muhimu na wanapenda maharage, na sio maharage tu, maharage yenye mchuzi mzuri. Kwa hiyo hivyo hapo itaendelea kuchemka vizuri na yamesha kuiva tayari. Nitahamia kwenye nyama ambapo nyama yangu imeshaiva ndani ya saa 1, nyama imeshaiva. Kwa hiyo kama unavyoona hapo, kila kitu kipo tayari. Kwa hiyo ni muda wa kupaki. Nitaanza kuweka samaki, na by the way, hawa samaki wanaliwa sasa hivi na tunawala na wali jamani. Kama hivyo nitaweka na mchuzi hapo, wapo tayari. Kisha nitaweka Weka maharage kwenye kontena kama hivyo, nitazigawa kontena, nitaweka kontena tatu. Kwa hiyo hayo yanatutosha, yani ukiweka tu moja kwenye sufuria mnahakikisha mmemaliza hivyo. Kama yanabaki yanakuwa yamebaki kidogo sana kuliko kuweka kwenye kontena moja yakawa mengi, yanakuwa yanaleta usumbufu kidogo. Baada ya hapo nimeshamaliza kusave nyama, nimesave kontena mbili. Nyama ilikuwa kilo 1 na maana nimeweka nusu nusu. Nyanya zangu hapo kwa mapishi mengine, na nimefunikia kontena zangu vizuri baada ya kupoa vizuri, na hapa tayari kwenda kwenye freezer. Mpaka wakati wengine, nawapenda sana. Bye.